Bwana wewe waweza, Bwana wewe Bwana.
Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, ni kukaribisha katika kipindi cha The Gospel Tone Time, kipindi ambacho huwa kinaangazia mambo mbalimbali ambayo yanahusu Injili. Na siku ya leo tuko ndani ya Morogoro katika kanisa la FPCT ambapo kulikuwa kuna event moja kubwa sana iliyokuwa imeandaliwa na Jacqueline Fikiri kama unavyomwona hapa mbele. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya Jumapili?
Njema kabisa, tunamshukuru Mungu.
Umependeza sana. Hizo nguo kuanzia juu mpaka chini ni shilingi ngapi kwa mfano?
Nashukuru sana, gharama yake ni ndogo.
Ya, ni ndogo sio kubwa sana.
Ni ndogo.
Okay, tumeshuhudia siku ya leo kulikuwa na event hapa kanisani ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Kiu Yangu. Hebu tuambie, tupe short story ya Kiu Yangu. Kwa nini Kiu Yangu?
Kiu yangu kwanza tulitoa katika Zaburi 42 ambayo inasema nafsi yangu ya kuonea shauku Bwana. Kwa hiyo tulitamani tumwabudu Bwana kwa sababu ni tunajua kabisa kwamba mioyo yetu na nafsi zetu zinamuonea shauku Mungu wetu. Kwa hiyo tulitamani katika ibada ya leo iwe ibada ya kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu kwa ajili ya mioyo yetu. Yaani kiu yetu ni kumuona Bwana.
Nimeona watu wengi wamehudhuria event, wamehudumiwa na Mungu. Hebu tuambie, mpaka event imeanza mpaka sasa hivi imemalizika. Hebu tuambie, umetumia kipimo gani kupima kwamba labda watu wamekutana na Mungu kwa degree ipi?
Kiukweli kabisa tangu ibada imeanza, kwanza wakati ninaingia tu umati ambao niliukuta humu ndani kiukweli ulinishangaza na sikutegemea kabisa kwamba kutakuwa na watu wengi kiasi hichi, lakini ninaamini kwamba Bwana ameshughulika kwa sababu nimeona matokeo makubwa kwa watu ambao walikuwa kwenye ibada, wamekutana na Mungu.
Mwaka jana pia ulifanya event I think mwezi wa 4 kama sikosei. Hebu tuambie kuna utofauti gani kati ya ibada ambayo imefanyika mwaka jana na ibada ambayo imefanyika mwaka huu?
Utofauti upo kwa sababu ninaamini kwamba nimeongezeka viwango vingine. Event ya mwaka jana nilifanya katika viwango vyake, lakini Mungu wetu sio Mungu wa kuzoeleka. Kadri siku zinavyozidi kwenda kuna viwango vinapanda. Kwa hiyo event ya leo ilikuwa nzuri tofauti na ya mwaka jana.
Okay, mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV anatamani kujua katika huduma yako ya kumwimbia Mungu. Hebu tuambie kuna changamoto zipi ambazo unakutana nazo na je, katika hizo changamoto umetumia njia gani kwa ajili ya kuzikabili ili kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele?
Changamoto kwanza mojawapo ambayo ninaipitia, mimi ninapenda kuimba live. Japokuwa nina rekodi lakini nikiwa ninafanya ibada huwa napenda kuimba live. Sasa changamoto ambayo ninaipitia ni backup, yani kupata timu ambao wanakuwa wako permanent pamoja na mimi muda ambao nina wahitaji. Kwa hiyo niko katika mchakato wa kuwa na timu yangu binafsi ambayo nikiwahitaji muda wowote wanakuwa active kufika.
Okay, nyimbo zako zimesikika na mimi pia nimezisikia nyimbo zako zina upako sana. Hebu tuambie, nyimbo zako huwa unazitunga muda gani au unashushiwa tu na Roho Mtakatifu au inakuwaje? Kwa sababu watu wanasikiliza wanabarikiwa, lakini pia vile vile zinaleta impact kwenye maisha ya watu. Hebu tuambie unazipataje nyimbo zako na unatunga au unashushiwa? Hebu eleza kidogo katika hili.
Kwa kweli nipende tu kuwa mkweli. Kwenye habari ya kutunga bado sijafika katika viwango hivyo. Kwa hizi nyimbo ambazo nimeziperform leo ni nyimbo ambazo nimetungiwa na mtu. Na mtumishi wa Mungu anaitwa Mboto Maarifa.
Amen.
Ndo mtunzi wa nyimbo zangu.
Okay, ubarikiwe sana. For sure nyimbo zinabariki sana na kuna watu wengi ambao wanatamani kufanya event kama hizi, hasa vijana. Ukiangalia sasa hivi hapa Tanzania kuna waimbaji wa nyimbo za Injili wengi na wanatamani siku moja wafanye kitu kikubwa kama ambacho umekifanya wewe siku ya leo. Hebu waambie wafanye nini ili kuhakikisha na wao wanafanya kitu kama hiki na kuendelea kumtukuza Mungu siku hadi siku.
Kitu cha kwanza ni washauri kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu kwa sababu hakuna jambo ambalo Mungu linamshinda. Lakini pia kuwa na malengo na kuwa na nia, kwa sababu unaweza ukawa unayo malengo lakini usipotia nia haliwezi likafanikiwa. Kwa hiyo cha kwanza kuwa na malengo, cha pili kuwa na nia, afu kumshirikisha Mungu au kumwamini Mungu kwamba yeye anaweza kufanya.
Amen. Jacqueline Fikiri, umeolewa?
Ndio.
Una watoto wangapi?
Mmoja.
Okay, hongera sana kwa kuwa na familia. Hebu tuambie, mwenzako au Adamu wako huwa anakusaidia vipi kwenye kuhakikisha kwamba huduma hii ya uimbaji inasonga mbele zaidi?
Kiukweli ananisapoti kwa kiwango kikubwa. Hata hii huduma au tamasha la leo yeye ndo, yani naweza nikasema ndo meneja wangu. Yani katika huduma ukitoa mume, yeye ni meneja wangu katika hii huduma. Kwa hiyo maandalizi yote ambayo umeyaona, sio posters nini, anayafanya yeye mume wangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananibeba sana.
Okay, umekuwa ukitumia mbinu gani za kumtumia muda mwingine kwamba sasa hivi unaongea kama meneja wako au sasa hivi unaongea kama mume wako?
Kwa kweli kwangu ni ngumu kidogo, kwa sababu ni ngumu kumtoa kwenye nafasi ya mume kumweka kuwa kama manager. Kwa hiyo kuna muda huwa ninaongea kama vile niko na manager, lakini yeye huwa anajitahidi kunipa maagizo pale panapohitajika maagizo ya kufanya kwamba sasa hili utalisimamia wewe. Yaani anasahau kabisa kwamba hapa ni mke, anaongea kabisa yani kwa ukali kwamba hili simamia, usiposimamia halitaenda. Kwa hiyo kidogo kidogo nitazoea.
Okay, mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV anatamani kujua kwamba tutegemee nini kuanzia sasa kwenda mbeleni, kwa sababu tumeona event nyingi umezifanya, lakini tunatamani kujua pia baada ya hapa kuna nini ambacho labda mpenzi mtazamaji aendelee kusubiria kutoka kwako ambacho kitakuwa ni cha kimungu cha kubariki na kuendelea kueneza injili ya Mungu pia.
Kitu ambacho ninakitarajia ndani ya mwaka huu Mungu akinisaidia, kwanza nilikuwa natamani nifanye live recording. Lakini pia kama nitafeli kufanya live recording, yani mwaka huu usipite bila kufanya video ya nyimbo zangu angalau 2 au 3.
Okay, na hilo wazo la kufanya live recording ulishakuwa nalo tangu zamani au labda limekuja siku za hivi karibuni?
Nilikuwa nalo tangu nilipoanza huduma hii, I mean mwaka jana. Mimi nilikuwa ninaimba tu, kuimba praise kanisani, kwaya, lakini kitendo cha kusimama na kujitegemea mwenyewe nimeanza mwaka jana. Yeah.
Okay, Mungu akubariki sana kwa kazi ya Mungu ambao unaendelea kuifanya. Hebu sasa nikuulize kitu kimoja. Unapendelea kucheza mchezo gani?
Mchezo?
Mchezo.
Yaani michezo tu ya kawaida tu. Kwa kweli hamna mchezo ambao ninaucheza. Siwezi kucheza karata, siwezi kucheza sijui rede, hamna. Napenda tu kucheza kanisani, kucheza yani kucheza mziki, niseme kucheza mziki.
Okay, ukiachana na labda kufanya wewe kama wewe, unapendelea kuona watu wakifanya kitu gani?
Napenda kuona watu wakimwabudu Mungu.
Amina. Mungu akubariki sana kwa namna ambavyo unaendelea kumtumikia Mungu. Lakini mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV anatamani kujua kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina lipi, lakini pia vile vile mwishoni utataja nambari yako ya simu ili kama kuna mtu anahitaji huduma yako basi atakupata ili aendelee kuhudumiwa pia kwa nyimbo, lakini pia kwa vitu vingine ambavyo vinahusu mambo ya Injili. Karibu.
Amina. Kwa upande wa Facebook na YouTube natumia jina la Jacqueline Fikiri. Kule nimefanikiwa kuachia nyimbo zangu 2 za audio ziko YouTube. Kwa hiyo niwaombe wanisaidie ku comment na kushare na kusubscribe. Lakini pia namba napatikana kwa namba ya 0679 10 40 71.
Okay, ningependa ufanye kitu kimoja. Ninatamani uimbe wimbo ambao ulikuwa umebeba ibada ya mwaka jana.
Wimbo wa mwaka jana. Ahadi zako, ahadi zako za kweli, ahadi zako, ahadi zako za kweli.
Kisema unafanya.
Ahadi zako za kweli.
Bwana wewe waweza, Bwana